Hakuna siri, usafiri wa bajaji unatuokoa watu wengi tu. Kwa hiyo kwa sababu unatuokoa watu wengi, ni lazima tuhakikishe kwamba tupate zile taratibu, kanuni za kuendesha hizi shughuli na sio vinginevyo. Ningependa niwahimize na mkisimamie na mkiachie kwamba tunaenda pamoja, ni kuepuka kufanya vurugu ambazo hazina sababu. Kuna mtu kuamka asubuhi anashawishiwa andamane, hajui msingi wa hayo maandamano, lakini tu kwa sababu amewekewa mafuta kwenye bajaji anaamua ingie barabarani. Hiyo tabia nilikuwa na wasihi mtu asije akaingia kwenye makundi ya aina hiyo. Nchi hii ni ya amani na utulivu. Kwa hiyo wewe angalia kazi yako unaifanya. Kazi yangu ni dereva bajaji, na uifanye kama kazi, na mtu yeyote atamani kuingia kwenye kundi lako la kufanya kazi hiyo. Lakini usije ukaamka unakwenda kujihusisha na kufanya vurugu ambazo ukiulizwa hivi, kwa nini ulifanya vurugu? Ah, mimi nilikuta wenzangu tu wako wanaandamana na mimi nikaamua niandamane. Kwa hiyo ile ni wasihi tufate sheria za nchi hii na tuwe wazalendo. Tuwe wazalendo wa nchi hii na tuijenge Tanzania yetu kupitia shughuli mbalimbali za ujasiriamali kama udereva bajaji, bodaboda, kulima bustani, kufanya shughuli zote ambazo mtu akiziona anajua unafanya kazi kwa uhalali.
Niseme kitu kimoja, ndugu waandishi wa habari. Unapopambana na matukio ya usalama barabarani kwa changamoto nyingi sana, kama unavyoona afande OCD kazifafanua vizuri sana, sitaki kuzielezea vizuri vingine zaidi, lakini kimsingi ninachosema mimi ni kukabiliana na wale ambao wanafanya hayo ambayo yameelezwa hapo kwenye kikao. Lakini kikubwa zaidi, pamoja na hayo, hii.